Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ibwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatatu Aprili 10, 2023 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Highland Estate Mbarali uliopo mkoani Mbeya. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Soccer Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 25, huku kwa Ihefu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 26. Kwa hiyo klabu hizi zinakwenda kukutana. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili katika mechi 24 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 17, wakidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 58 na yeye kuruhusu magoli 14. Simba ana alama 57 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba anakwenda kukutana na Ihefu Football Club, ambapo Ihefu wao wapo nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 25, wameshinda michezo 10, wakidraw michezo mitatu na kupoteza michezo 12. Ihefu amefunga magoli 25 na yeye kuruhusu mabao 26. Ihefu ana pointi 33 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona mechi tano za mwisho za Simba, basi ameshinda mechi 4 na kudraw mchezo mmoja, na Ihefu mechi zake tano za mwisho ameshinda mechi 4 na kudraw mechi moja. Kwa hiyo tunaona timu hizi katika michezo mitano hazijaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Na kuelekea katika mchezo huu head to head timu hizi zimekutana mara 4, na katika mara 4 ambazo wamekutana basi Simba ameshinda mara zote dhidi ya Ihefu, na mchezo wa mwisho kukutana ni mchezo ambao umeweza kupigwa katika wiki, na mchezo huo ulikutanisha Simba dhidi ya Ihefu katika robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na mchezo huo ulimalizika kwa Ihefu kutandikwa goli 5-1 dhidi ya Simba, na inakumbukwa Jean Baleke Oth aliweza kuscore hat-trick, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza akifunga goli moja bila kumsahau Pape Ousmane Sakho, na ushindi huo ukatosha kuiangamiza Ihefu na kuiondoa katika hatua ya michuano hii mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa wanakwenda kukutana tena katika uwanja wa Highland Estate Mbarali huko mkoani Mbeya katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa Ihefu wanasema ni mchezo wao wanakwenda kulipa kisasi dhidi ya Simba Sports Club, huku Simba wao kupitia kocha wao wameweza kuthibitisha kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini watapambana ili kuweza kupata matokeo na kuondoka na alama tatu dhidi ya Ihefu. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, kati ya Simba nani ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Hebu nenda ka comment hapo na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako. Na ikumbukwe mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana, hususan timu hizi zote zina wachezaji ambao wana quality bora. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kukitangaza kikosi ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida mfumo ni 4-3-3, mfumo mpya ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Beno Kakolanya. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama Kennedy Juma, huku namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Achieng Onyango. Na viungo wa juu wawili double pivot, namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, namba 8 ni Mzamiru Yassin Selemba. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama Triple C. Nambari 10 ni Sadio Ntibazonkiza. 11 atakwenda kuanza Kibu Dennis.
Na kwa upande wa namba 9 mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza basi ifahamike atakwenda kuanza Jean Baleke Off. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Ihefu.